Nimejikuta na uwezo wa kufanya mambo makubwa kabisa, makubwa makubwa.
Amen.
Hivyo nasema hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana.
Kabisa.
Kama mimi tu ambaye tunamuita kwamba ni mwanamke hawezi kupambana na kitu chochote, lakini mimi huwezi kunikuta nimelala usingizi. Kulala kwangu ni saa 9, saa 10.
Amen.
Hapo napiga kazi, sitaki kulemea mtu. Unaweza ukasema huyu nani? Mimi ni mke wa Mbarikiwa ambaye hakutakiwa afanye kazi kila wakati, awe anashinda kwenye simu tu, ana parasa parasa hivi.
Sawa. Eh.
Lakini kwa sababu tu tumefundishwa kwa habari ya kufanya kazi, tusilemee watu, basi tunapiga kazi, hakuna kulala.
Ndio. Amen.
Ukimwona mtu anapiga kazi, hata kama ni kijana anapiga kazi, unasema ah, kijana safi sana. Kwa hiyo kazi unayoifanya safi sana. Ukimwona ni binti anapiga kazi, unamwambia hiyo safi sana.
Amen.
Ukimwona mtu yeyote anafanya kazi, unamwambia safi sana. Bado kamoja tu kakuokoka ili uwe salama sana, kwa sababu unapokipiga sana kazi, usipokuwa na Kristo bado utakuwa mgonjwa sana.
Kabisa.
Mimi hapa nilipo nimepona vidonda vya tumbo, nimepona kifafa ambacho kimenitesa miaka mingi sana.
Aha. Eh. Ndio.
Mtu wa Mungu, mtu wa Mafinga, kama unataka kusikia raha kweli, wewe njoo Johnson Corner pale, Johnson Corner pale.
Amen.
Njoo usikie elimu tu, sio lazima upakwe mafuta ya upako, sijui manini, sijui utoe sadaka, achana na cha sadaka, yani mambo ya sadaka sadaka hayo.
Ah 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 ah.
Kwanza Mungu hataki sadaka yako, anataka moyo wako kwanza.
Amen.
Kwa ukishavutiwa kabisa umepona, pale hata ukiamua kumshukuru Mungu, sio saizi eti mnaenda kumshukuru Mungu huku unaumwa tumbo.
Ah ah.
Mshukuru Mungu hivyo hivyo hata kama unaumwa tumbo. Kwa unajikuta unapita mbele kwenda kushukuru Mungu huku umeinama, naenda kushukuru Mungu. Sio Mungu huyo tunayemhubiri. Mungu tunayemhubiri ni yule ambaye ametuponya kwanza, alafu baadaye ndo tunaenda kutoa, kwa kuwa tumebarikiwa, kwa kuwa tumepona.
Amen. Ndio.
Sio mguse Bwana kwanza wakati umebaki na shida zako vile vile.
Hapana, hapana.
Tumekwama akili, walokole wengi wamekwama akili sana. Ukija pale utafundishwa kuhusu akili.
Amen.
Sasa ukishajifunza kuhusu akili utajikuta unaishi kiwepesi sana. Mimi leo ni mama mchungaji ambaye sitegemei yani watu wanitolee nini. Mbariki mama jamani, jamani tumbariki mama kitenge, tumbariki. Mimi leo hii hao watu hao hata wanapokuja kunipa chochote kile wanakuja kwa maumivu makali, tunakuomba, nasema stop.
Amen.
Wewe nyumbani kwako umefanya nini? Umekula, watoto wako wamevaa. Kama watoto wako hawajavaa, ile hela naigeuza mimi mwenyewe naipeleka kwenda kushona nguo ya mtoto wako, alafu nampatia ile ile ulionipatia wewe.
Ndio kweli.
Kwa sababu unakuwaje na uchungu wa kunipa hela mimi watoto wako nateseka nyumbani?
Oh.
Haitakiwi iwe hivyo. Inatakiwa mtu kwanza abarikiwe, astawi. Ukiona mtu amependeza kama hivi, hata akikubariki hela unasema ee Mungu asante.
Amen.
Sio mtu amechoka kabisa, amechoka kabisa, lakini unasema hivyo hivyo tu. Hapana, hapana. Kwa hiyo watu wa Mafinga, karibuni sana katika ukumbi wa Johnson. Alafu natamani hata mtumishi mmoja